Ambao walitokana na dalili ambazo zilikuwa ni kutapika, kuishiwa damu, figo kutokufanya kazi na mambo kama hayo. Lakini imebainika sasa jana kupitia taarifa ya Wizara ya Afya kwamba ugonjwa huo ni Marburg virus disease. Sawa eh? Tunazungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam, Daktari Rashidi Mfaume. La kubwa zaidi sisi tunachotaka kufanya, ugonjwa tayari umesharipotiwa, lakini huenda dalili sasa tuanze kuwa aware sasa, kuwa serious, dalili ni zipi? Na wewe hapo popote pale ulipo, tunajua tuna wasikilizaji kutoka Dar es Salaam, kutoka tofauti tofauti.
Maeneo tofauti, Kagera pia.
Kwa hiyo uzijue dalili, lakini ujue namna ya kumsaidia mtu ukiona mtu ana dalili hizi na hizi na hizi.
Na wewe unafanya nini kumsaidia mtu na kujisaidia wewe mwenyewe?
Daktari Mfaume, habari za asubuhi.
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama kabisa, asante kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Tunatamani kupata ufafanuzi zaidi, kuzijua kwa kina kidogo dalili hasa za ugonjwa huu wa Marburg.
Asante sana ndugu mwandishi na wananchi ambao wanafuatilia kipindi hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ulivyouliza, na nieleze tu kwamba ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi Marburg virus, na ni virusi ambavyo viko katika familia moja na vile virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa Ebola pia.
Ndiyo.
Ni familia ile ile wanaitwa filovirus. Sasa na dalili na namna ya kupata ugonjwa na njia zile za kupata ugonjwa zinafanana sana na zile za kupata ugonjwa wa Ebola. Na dalili, nije kwenye dalili
Ndiyo.
za ugonjwa wa Marburg, kuna dalili za awali. Kuna zile dalili za awali ambazo sasa hazitofautiani sana na shida nyingine kama malaria, kama shida nyingine za magonjwa mengine. Na hizi ni kama kichwa kuuma. Mtu anakuwa na kichwa kuuma, homa inakuwa kichwa kinauma sana. Kichwa kinauma sana, lakini anakuwa na homa kali sana, na anasikia baridi na
Ndiyo.
Ndio.
anasikia misuli kama inamuuma. Sasa ukiangalia hizi dalili ni kama dalili nyingine, lakini dalili ambazo zitatofautisha sasa kwamba inawezekana hii shida ambayo tunaiangalia ni tofauti kabisa na shida nyingine kama ya malaria, typhoid na kadhalika, ni kuanzia kwa wastani.
Ndio.
Tafiti zinasema kuanzia siku ya 5 tangu umepata maambukizi, kwa sababu ili uonyeshe dalili ni kuanzia, inategemea na kinga ya mtu, lakini kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 21 tangu upate maambukizi. Hapo katikati mgonjwa anaweza kaanza kuonyesha dalili ambazo nimesema. Kwa hiyo
Ndiyo.
Okay.
kuna wengine wanaweza kawa na virusi ikachukua mpaka wiki 3 hajaanza kuonyesha dalili, lakini kuna wengine ikachukua siku 2, siku 3. Kwa hiyo dalili za awali ndio hizo ambazo nimezisema, lakini dalili ambazo zitatupa hisia kubwa kwamba inawezekana huyu mgonjwa ni mgonjwa ambaye ana homa ya Marburg ni kuanzia wastani wa siku ya 5 ambako mgonjwa anakuwa na vipele tunaita maculopapular rash. Ni vipele vidogo vidogo, lakini hivi vipele viko sana sana sehemu ya kifua, upande wa kifua, upande wa mbele wa kifua na upande wa nyuma mgongoni na upande wa tumboni. Hivi huwa vinaanza kutokea zikichanganyika na zile dalili za awali. Lakini pili, mgonjwa anaweza akawa na dalili za kusikia kichefuchefu, kutapika, kifua kikuuma, lakini kuna koo linakuwa linawashwa, maumivu ya tumbo na kuharisha. Hizi ni dalili pia ambazo zinaonekana.
Ndiyo.
Lakini na ninapoeleza naeleza kwa awamu namna ugonjwa unavyokwenda, kwa sababu kuna watu wanadhani dalili
Ndiyo.
Hizi dalili zote kwa pamoja.
pekee za mgonjwa wa Marburg ni kutoka na damu pekee.
Mm.
Nimeanza na zile dalili za kawaida, lakini kuna dalili hizi zingine ambazo nimesema. Lakini sasa kadri ugonjwa unavyoendelea, mgonjwa anakuwa na hali mbaya zaidi ya ugonjwa, na anaweza akiwa na dalili zifuatazo. Ukiangalia kwenye jicho, kuna sehemu ya jicho ambayo inakuwa ni nyeupe, ile unaweza kuona mgonjwa inakuwa imebadilika na kuwa ya njano, tunasema jaundice, manjano. Lakini kuna kongosho nayo inaathirika pia.
Mm.
Ikiathirika maana yake hata uwezo wa kuregulate, uwezo wa kurekebisha mwili, kurekebisha mfumo ya sukari unaathirika pia.
Mm.
Lakini kitu kingine kwa wagonjwa ambao tumewaona ambao kwa sayansi zinasema kwamba kuna wagonjwa ambao wanapoteza uzito kwa kasi ndani ya muda mfupi, uzito unapotea sana. Kuna wengine wanakuwa hali fulani kama ya kuchanganyikiwa, lakini kwa sababu kuna dalili hii ya kutokwa na damu katika kila sehemu, kila tundu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri jana, damu itatoka na puani, mdomoni, mtu akitapika anatapika damu, ukijisaidia haja ndogo damu, ukijisaidia haja kubwa damu. Kwa hiyo utokaji wa damu katika kila tundu la mwili linapelekea karibu kila kiungo cha mwili kishindwe kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unakuta ini nayo linaathirika, figo inaathirika, karibu kila kiungo cha mwili kinaathirika, na mgonjwa huyu asipotibiwa kwa wakati inapelekea katika tunasema multi organ failure, karibu kila kiungo cha mwili cha ndani cha mwili kinakuwa kinaathirika na kupelekea kifo. Lakini niseme tu kwamba hizi dalili kama zikiachwa hivi hivi, kwa hiyo inaenda mtiririko huu, kama mgonjwa asipowahi kupata huduma au asipowaishwa kupata huduma, ndio mtiririko wa dalili zinaenda hivi.
Ndio.
Lakini katika yale maeneo, nchi zile ambazo zimesha kupata ugonjwa wa Marburg, tumeona mgonjwa akiwaishwa kupata matibabu, wengi wanapona vizuri kabisa. Na kikubwa sasa wananchi wangesema labda wangeweza wakauliza, sasa ninapoona dalili moja ya dalili hizi ambazo tumesema nifanye nini?
Sawa sawa.
Ndio.
Kikubwa ni kutoa taarifa. Maeneo kama ya Dar es Salaam kwa mfano, vituo karibu kila mtaa kuna kituo cha kutolea huduma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona dalili hizi ni vema utoe taarifa. Na bahati nzuri kwa Dar es Salaam tumewashirikisha mpaka wenyeviti wa serikali za mitaa na tumewasambazia hizi dalili, mambo ya msingi yanayohusu ugonjwa wa Marburg, waganga wafawizi wa vituo vyote. Kwa hiyo ukiona mgonjwa wako kwa mfano kila sehemu ya tundu la mwili inatoka damu, ni vema utoe taarifa. Ukitoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, wana hiyo habari. Lakini pia katika kituo cha kutolea huduma cha karibu, tusingeshauri sana, kwa mfano mgonjwa tayari ana hizi dalili, alafu ndugu wa karibu akaanza kumhudumia kwa bila tahadhari, hilo inakuwa ni hatari. Ni vema wataalamu wa afya wajulishwe, then kuna utaratibu wa kutoa tiba ambazo unastahili na utaratibu wa kujikinga na maambukizi.
Sawa sawa.
Daktari Daktari Mfaume, nitamani hapo hapo usisitize sasa, tunamsaidiaje kwenye familia, ngazi ya familia, namna ya kumsaidia
Ndio.
Huduma ya kwanza.
mtu ambaye anapata changamoto hizo, precaution gani ambazo anatakiwa kuzichukua wakati anamsaidia mtu?
Kwanza tuseme tu kwamba wakati kama dalili kwa sasa hizi ambazo za kutokwa na maji maji, whether yawe ni iwe ni kutapika, yani ni kuepuka kugusana na kila aina ya maji maji. Kwanza hiyo ni hatua ya kwanza. Na namna ya kuepuka kugusana na maji maji, kama ni hatua ya kumfikisha, na lazimika kumfikisha katika kituo cha karibu cha kutolea huduma. Siku hizi bahati nzuri kuna upatikanaji wa ile mipira kinga ile ya kuvaa mkononi, inapatikana karibu kila duka la dawa, kwa sababu tunachofanya ni kuepuka kugusana na maji maji. Lakini inawezekana wananchi wasifahamu namna ya matumizi sahihi ya ile mipira ya kujikinga gloves. Kwa kikubwa ni kutoa taarifa katika kituo cha karibu cha kutolea huduma, hasa hasa ukiona kabisa mgonjwa wako yuko katika ile hatua ambayo una uwezekano mkubwa wewe ndugu mwanafamilia wa kuja kukutana na kila aina ya majimaji kwa mgonjwa.
Ndio.
Lakini kama ikilazimika katika hatua ya awali kumsindikiza, basi ndugu, ni vema kutumia zile njia za kujikinga. Na kubwa ni hilo.
Njia za kujikinga.
Lakini watu ambao wanaathirika zaidi kama ambao wamesema Mheshimiwa Waziri jana, ni wale watu ambao wanakuwa karibu sana kwa muda mrefu na mgonjwa, wanafamilia, wanakaya ambao wanamuuguza, lakini pia wataalamu wa afya pale ambako hawatazingatia zile njia sahihi za kujikinga na maambukizi, tunasema infection prevention and control.
Ndio.
Lakini kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu hizi njia za kujikinga na maambukizi inahitaji mtu aeleweshe kwa kina. Kikubwa kwa mwananchi ambaye anatusikiliza, kikubwa kwa namna yote ile ni kuepuka kugusana na kila aina ya majimaji au damu au nguo ambazo zimetumika na mgonjwa au marehemu, au kuja kugusana na marehemu au zile tamaduni za kumuosha marehemu. Kwa dalili hizi ambazo nimesema, watoe taarifa, watasaidiwa kitaalamu kuliko kumwambia ndugu leo kwamba vaa mipira, fanya hivi. Uvaaji wa mipira nao una taratibu zake. Unaweza tukawaambia wananchi kwamba tumia tu gloves, kumbe tukampelekea kwenye mazingira ya kujiambukiza zaidi.
Ndio.
Kwa kikubwa ni kutoa taarifa, lakini kutotengeneza mazingira ya kuja kugusana na majimaji kutoka kwa mwili wa marehemu au mgonjwa mwenye dalili hizi.
Daktari Mfaume, jana wakati nasoma sehemu niliona ugonjwa huu pia unaambukiza kwa njia ya wanyama. Sisi tunafuga wanyama majumbani. Sasa hivi kuna utaratibu wa watu kufuga paka nao karibu sana, mbwa na vitu kama hivyo. Ni kweli ugonjwa huu unaambukiza pia kwa wanyama na tahadhari gani pia ichukuliwe kwenye hilo?
Asante sana. Historia ya ugonjwa huu kwa mara ya kwanza kabisa 1967, ilikuwa mimi binafsi nilikuwa sijazaliwa wakati huo. Ilitokana na utafiti kupitia kwa wanyama wenzetu wa Jerumani, Marburg, katika miji ya Marburg na Frankfurt, lakini wakati huo Serbia, Yugoslavia, sasa hivi inafika Serbia, kulikuwa na tafiti mbalimbali, sio za Marburg, lakini zilikuwa zinahusisha green monkeys kutoka Uganda. Kwa hiyo walikuwa wamepata hii shida kwenye hayo maeneo ya maabara zao wakati wanafanya utafiti wa wanyama. Tuna tafiti nyingi sana zinaendelea za wanyama. Sasa kwa bahati mbaya kabisa walikuwa hawajui katika hizo maabara, basi wale wahudumu wa maabara wakapata hii shida ya maambukizi. Hiyo nikwambie tu historia. Kwa hiyo kutoka kwa wanyama imeonekana kwamba kwa sasa wale wanyama wa porini na sasa ndege na ni popo. Sayansi na historia inatuambia kwamba watalii wengi ambao walitembea katika zile nchi ambazo zimeathirika, kwa mfano Uganda, wakikutana na aina fulani ya popo, wanasema ni popo ambao popo wa matunda, fruit bats. Lakini pili, kuna popo ambao wanaishi katika caves, katika mapango.
Ndio.
Kwa hiyo wafanya kazi kwenye maeneo ya machimbo ya madini katika zile nchi ambazo ziliathirika zaidi, ilionekana kwamba wamepatwa sana na shida hii.
Ndio.
Kwa hiyo sayansi bado kuna maeneo yanaendelea kufanyia utafiti kuhusu maambukizi kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, lakini hiyo imethibitika kabisa kwamba hayo maambukizi yapo kutoka kwa wale wanyama ambao sasa wa porini. Popo, watu wengi hawali popo, lakini popo wanasema unapodondokewa na kinyesi cha popo au mkojo wa popo, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukiingia katika sehemu ambazo laini za mwili kama sehemu za macho na kadhalika, unaweza ukapata. Na hiyo ndio ilionekana kwa watalii ambao walitembelea maeneo ya Uganda na maeneo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wanyama hawa ambao tunasema ufugaji wa paka, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kitimoto, tusiwatie wananchi hofu. Tusiwatie wananchi hofu. Mara nyingi ni wanyama wale wa porini. Na wakati tunatoa elimu ya Ebola tulikuwa tumelisema hili vizuri sana.
Wa porini.
Lakini wanyama wengine wa nyumbani hawa lazima waangaliwe pia.
Ndio.
Kuna shida nyingine tu za kawaida kawaida ambazo madaktari wa mifugo wanaangalia wanyama wa nyumbani. Sio kwamba wanyama wa nyumbani basi hawataki kuchunguzwa, lakini kwa maana ya Ebola tuwatoe hofu wananchi, na kwa maana ya Marburg tuwatoe hofu wananchi. Ni hiyo aina ya popo, lakini kuna wanyama wa porini ambako wana kweli mtu anaweza akaja kukutana nao akagusa maji maji, akala mizoga akapata hiyo shida, japokuwa kwenye eneo la transmission au upataji wa ugonjwa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu moja kwa moja tunasema primary infection, ni eneo ambalo linaendelea kufanyia utafiti, lakini hili la kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hili ndio halina mashaka kabisa.
Ndio. Sawa, daktari, pengine utuambie kuna sababu za kimazingira kwa maana ya hali ya hewa ikawa rafiki kabisa kwa watu kuweza kupata maambukizi.
Ndio. Kwenye hakuna mpaka sasa hivi hakuna sababu za kisayansi ambazo zimefanyiwa utafiti ikaonekana labda mazingira ya baridi au mazingira ya joto. Tuseme tu labda wenzetu wanaofanya tafiti za ndege na wanyama wanaweza kuwa nafasi ya kutueleza zaidi kwamba hawa popo ambao tunahusanisha fruit bat au wale popo ambao wanaishi katika mapango, katika caves, yale mazingira ambayo wanaishi yana mahusiano na wao kupendelea kuishi katika hayo mazingira, kwa sababu ukiangalia trend, mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg umetokea katika maeneo ambayo kusema kweli sio vizuri sana kuyasema, lakini jana yalisemwa maeneo kama Uganda yamejitokeza mara nyingi sana, na ni maeneo yale yale na imewakuta watu wale wale, watalii ambao wanaenda porini, wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika machimbo yale ya madini na kwenye mapango. Kwa hiyo amekuta katika mazingira hayo. Kwa hiyo Kwa maana ya mazingira ya kupata ugonjwa ni hayo ambayo nimeyasema, lakini kwa maana ya hali ya hewa siwezi nikasema lolote sasa hivi.
Daktari Mfaume, kwa mkoa wa Dar es Salaam, jiji la kibiashara, mwingiliano wa watu ni mkubwa, watu wengi wanaingia na kutoka. Tahadhari gani tayari mmeanza kuzichukua?
Sisi Dar es Salaam tangu tulipopata taarifa, sisi Dar es Salaam tumekuwa na mwendelezo. Tulipopata taarifa tu kwamba kuna ugonjwa ambao usiofahamika, sisi kwa Dar es Salaam huwa tunachukua hatua hata kabla haujathibitika kwamba ni ugonjwa gani, huwa tunachukua hatua. Sasa kwa Dar es Salaam kama ulivyosema, tuna mipaka ndani ya Dar es Salaam. Kitaalamu kuna maeneo ambayo tunaita mipaka. Ukienda pale Julius Nyerere International Airport, kule sisi kwa tafsiri ni mpaka, afya ni mipaka, tunasema point of entry. Ukienda ile stendi kubwa ya mabasi ya Mbezi ya Magufuli Bus Terminal, ile nayo sisi ni mpaka kwetu, kwa sababu kuna magari mengi ambayo kutoka nje wakati mwingine ya Tanzania yanaingia pale. Yeremia, kuna ndege zinatoka nje ya Tanzania zinakuja pale. Kwa hiyo tulianza kuactivate, tuna timu zetu, tunasema kuna timu ambazo ni nguzo za kukabiliana na magonjwa ya milipuko, ugonjwa wote ule, zile tumeziimarisha. Na ukienda pale sasa, kwa mfano Julius Nyerere International Airport, tumeangalia ndege zote ambazo zinatokea au zinapitia yale maeneo ambayo kwa mfano Kagera, kuna utaratibu wa screening kuangalia zile dalili za awali. Kuna mpaka zile thermoscanner, zile mashine za kuangalia joto. Nyingi zilikuwa mwanzoni zilikuwa kwenye upande wa terminal hii ya ndege kutoka nje ya Tanzania, lakini tukasema tuimarishe sasa wasafiri kutoka au ambao wanapitia maeneo ya Kagera, basi wote wachunguzwe, tuangalie kama kuna mtu yote mwenye moja ya dalili kati ya hizi, kwa sababu wakati mwingine ndivyo sema, sio tu kwamba kila mwenye dalili zile za awali, kwa mfano za homa, kichwa kuuma, misuli, basi ana hiyo shida, lakini tukiunganisha na muunganiko na eneo, kama huyo mtu anatoka katika eneo ambalo tayari imeshatangazwa kwamba kuna mlipuko, tunakuwa makini zaidi kumwangalia. Lakini ukienda Magufuli Bus Terminal, mabasi yote ambayo yanatoka Kagera, abiria wote tunawafanyia, tuna fomu ambayo tunaita ni fomu ya ufuatiliaji wa ugonjwa, tunasema surveillance form. Kwa dalili zote ambazo tumezisema hizi zote ambazo tumezieleza ziko katika ile form, lakini wataalamu nao pia wanawafanyia, wanawapima joto, wanauliza maswali, wanaangalia, je, hata kama hana dalili alishawahi kushiriki katika mazishi ya mtu yeyote ambaye alifariki kwa ugonjwa ambao ufahamika katika yale maeneo ambayo kuna mlipuko. Kwa kuna maswali kama hayo tunawauliza, lakini pia tunawapa elimu. Na katika haya maeneo ukiangalia kuna vile vifaa vya kunawia maji. Watu lazima wanawe maji tiririka kwa sabuni, waepuke labda kusalimiana kwa kukumbatiana. Kwa yale yote ambayo tumeyasema, zile njia zote ambazo zinachangia kwenye kuongeza maambukizi, tunawapa tahadhari wananchi wetu. Labda kuna mtu ambaye amefariki kwa shida ambayo haieleweki, lakini dalili kabla hajafariki zilikuwa ni hizi ambazo wanazisema. Tunaambia watoe taarifa kwenye mamlaka ya afya na wataalamu afya wataenda kusimamia.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nawaambia wananchi wa Dar es Salaam, pamoja na hizi jitihada ambazo tunazifanya, na tuseme tu mkoa wa Dar es Salaam uko salama kama alivyosema Mheshimiwa Waziri jana kwamba ugonjwa umedhibitiwa ndani ya mkoa wa Kagera, na Dar es Salaam tuko makini mno. Kila mwenye dalili tuna, hata kama sio dalili ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye maabara, huwa tunafanya ufuatiliaji, tunafanya uchunguzi, na mpaka sasa hivi hakuna mwananchi yote aidha ambaye amesafiri kutoka mikoa ile ambayo kutoka Kagera au kutoka nchi ya jirani ya Uganda ambaye ameonekana na hizo shida ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndio.
Daktari Mfaume, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini asante pia kwa elimu kubwa ambayo umetupa asubuhi hii ya leo sisi na wasikilizaji wa EastAfricaRadio. Asante, tutaendelea kushirikiana zaidi.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Haya, alikuwa Dr. mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Mfaume.
Rashid Mfaume.
Dr. Rashid Mfaume amezungumza na sisi hapa kwa ukubwa kabisa kuhusiana na ugonjwa huu wa Marburg virus device.